Sasa hivi kuna watu wa kundi A na kuna watu wa kundi B. Hakuna yani communication haiteki, mawasiliano hayafanyiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna noise za kutosha. Kuna noise za kutosha. Upande A wanasema hawa wanapotosha, hawa hawataki maendeleo, hawa ni wapinzani, hawa wanapinga uwekezaji, hawa wanadharau mamlaka, wanadharau mamlaka, hawa sio wenye ukweli wote. Kwa hiyo chochote utakachosema kundi B, kundi A hawawezi kusikiliza, hata kama kuna mantiki namna gani, kwa sababu ya noise walizo nazo. Lakini kundi B na wenyewe wanasema nini? Hawa wamelamba asali, hawa hawajasimamia maslahi ya nchi, hawa hawana uchungu na rasilimali za nchi, hawa wanatufanya sisi Watanzania wajinga, hawa wanafikiri sisi hatujui yanayoendelea. Sisi ndio wenye ukweli wote. Kwa hiyo hawataki kabisa kuelewa hoja za kundi A. Matokeo yake hakuna mawasiliano na hawatakaa waweze kufikia mwafaka. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anafikiri ana ukweli wote. Umeona? Lakini nataka niwaambie hivi ndugu zangu, unayoyajua ni machache sana, lakini kuna mengi ambayo huyajui. Unayoyaona ni machache sana, kuna mengi ambayo huyaoni. Kundi A wapeni na kundi B nafasi ya kuonyesha yale ambayo hamyaoni. Kundi B wapeni nafasi ya kundi A kuonyesha yale ambayo nyinyi hamyaoni, ili tufike mahali twende sawa. Kwa hiyo ni makelele tu yanayoendelea, makelele tu yanayoendelea. I wish wangepokea huu ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninapomalizia, noise inazuia kupata ukweli ambao wewe hauna. Wewe kama mwanamke hauna ukweli wote kwenye hiyo ndoa kumuhusu mumeo. Wewe kama mume hauna ukweli wote. Mpe nafasi na mkeo akupe ule ukweli ambao wewe hujui, akuonyeshe yale ambayo wewe huyaoni. Na wewe mwanamke hivyo hivyo, huoni kila kitu, kuna vitu huvioni. Mpe mwenzako nafasi. Unadhani kwa nini Sara alipoambiwa mwakani majira kama haya utapata mtoto alicheka? Kwa nini? Kulikuwa na noise. Kulikuwa na noise. Ujumbe haukufika kwamba mtapata mtoto, mimi siku zangu zimekoma na nini, mzee itakuwaje? Lakini kulikuwa na noise. Herode kwa nini hakupokea ujumbe wa Yohana kwamba acha kutembea na mke wa ndugu yako? Ujumbe uko straightforward, lakini alishindwa kupa. Kwa nini? Noise. Sema huyu anataka kunifuatilia fuatilia mambo yangu sana, huyu anajidai yeye anajua. Matokeo yake akaenda kumuua Yohana kwa sababu ya nini? Noise. Ujumbe haukufika. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwanakwaya wetu, wanataka kwenda kurekodi, lakini hawakuwa wameomba ruhusa kwa watoto, kwa wazazi wa wale watoto ambao wanaimba kwaya. Kwa hiyo mimi nilipopata taarifa kama mchungaji nikamuita, nikamuelewesha, nikamwambia kwa hiyo airisheni, mpange tarehe nyingine mpaka mtakapokuwa mmewaombea ruhusa kwa wazazi hawa watoto. Umenielewa? Kaniambia nimekuelewa mchungaji. Umenielewa? Nilimuuliza mara hizi mara tatu. Umenielewa? Nimekuelewa mchungaji. Umenielewa? Nimekuelewa. Kumbe alikuwa hajanielewa. Kulikuwa na lot of noise kwamba mchungaji kutoka pale anasema mchungaji kataa bwana, anampendelea fulani tu. Anaelewa. Kwa hiyo alisema amenielewa, lakini hakuwa amenielewa. Receiver. Kwa hiyo sisi tunaopokea ujumbe tujiulize sana kwamba hivi nimemuelewa mtoa ujumbe? Hivi ninavyowaza ndivyo alivyomaanisha? Ukianza kuweka maana zako, mahusiano hakuna tena. Mahusiano hakuna tena. Ukianza kuweka tafsiri zako, mahusiano hakuna tena. Siku zote noise kazi yake ni kupotosha tafsiri ya kilichozungumzwa ili kuvuruga mawasiliano na hali ya mahusiano. Noise. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi moyoni mwako. Ni mara ngapi mme wako amekueleza mambo lakini kumekuwa na noise?
Hutaki kuelewa. Kitu kinaeleweka lakini hutaki kuelewa. Ni mara ngapi mkeo amekueleza vitu ambavyo ni very straightforward, very straightforward, lakini kwa sababu ya noise unajifanya hutaki kuelewa wakati vitu ni vinaeleweka kabisa. Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe kupitia neno lake, very straightforward, lakini umejifanya huelewi. Hebu shughulika na hizo noises kwenye maisha yako. Inapokuja saa ya kusikiliza neno la Mungu, mwambie Mungu, nafunga noises zote zote zote. Nachotaka nipate tafsiri sahihi ya lile neno ambalo umeliachilia mchana wa leo, ili